Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni na moja kwa moja jioni hii hapa leo tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Urusi limeuteka mji muhimu kabisa mashariki mwa nchi hiyo. Jeshi la Ukraine limesema kwamba linaondoka katika mji wa mashariki wa Vuhledar ambao umekabiliwa na mashambulizi makali na ya hatari ya kuzingirwa na vikosi vya Urusi. Kutekwa kwa mji wa uchimbaji madini ya makaa ya mawe karibu kilomita takribani 50 magharibi mwa mji wa Donetsk kunazusha maswali kuhusu uimara wa jeshi la Ukraine katika uwanja wa vita. Taarifa ambayo imetolewa na jeshi la Ukraine inasema kwamba kamandi ya jeshi ilitoa amri kwa wanajeshi pamoja na zana za kijeshi kuondolewa kwenye eneo hilo. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limedai kuwa limesababisha hasara kubwa kwa vikosi vya Urusi, lakini mashambulizi hayo yanamaanisha kwamba kulikuwa na tishio la kuzingirwa. Tangu kuanza kwa uvamizi wake nchini Ukraine, Urusi imekuwa ikijaribu kuuteka mji huo. Mji huo wenye wakazi takribani 14,000 ni mafanikio makubwa kwa Urusi katika miezi kadhaa ya vita huko mashariki. Ukraine imesema kwamba inachunguza madai ya jeshi la Urusi kuwapiga risasi wafungwa takriban 16 wa vita karibu na mji wa mashariki mwa Pokrovsk. Mwendesha mashtaka wa Ukraine amesema kuwa mauaji ya mateso ya wafungwa hao sio ajali bali ni sera ya makusudi kabisa ya jeshi pamoja na uongozi wa kisiasa wa Urusi. Katika upande wake, gavana katika jimbo hilo nchini Urusi amesema kuwa raia watatu waliuawa siku ya jana katika shambulio la droni la Ukraine kwenye eneo hilo la mpakani. Wanasema kuhusiana tu na vita huko Ukraine, mahakama ya kijeshi anasema mashariki mwa Urusi iliwahukumu vijana takriban 13 kifungo cha hadi miaka 23 jela kwa makosa ya kuhujumu juhudi za kivita nchini. Vijana hao walituhumiwa kuharibu miundombinu za reli na za kijeshi magharibi mwa Urusi. Wanasema huko hayo yakijiri, Urusi imetangaza leo hii kwamba haitofanya mazungumzo yoyote ya silaha za nyuklia na Marekani kwa kile ambacho inakitaja kuwa ni msimamo wa Marekani katika upanuzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umepanga kuiwekea vikwazo vipya Urusi katika kile ambacho imekielezea kuwa ni hujuma za nchi hiyo katika mataifa ya umoja huo. Mamlaka katika nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Polandi pamoja na Estonia zimeripoti kufichua njama au matukio ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya uchomaji moto ambayo yamepangwa na Moscow katika miezi ya hivi karibuni. Maafisa wa Ulaya wanasema kwamba wanaamini hatua za Urusi kwamba zinalenga kwa kiasi fulani kudhoofisha uungwaji mkono kwa Ukraine wakati wa vita vya Moscow vikiendelea mwaka wa tatu sasa. Na mpenzi mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba washirika wa rais wa Benini wamekamatwa kwa kujaribu kumpindua. Washirika wawili wa rais Patrice Talon wa Benini wamekamatwa kwa tuhuma za kupanga mapinduzi katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Olivier Boko, mfanyabiashara pamoja na rafiki wa muda mrefu wa rais wa nchi hiyo, pamoja na waziri wa zamani wa michezo, wamekamatwa na wako rumande wakingojea kusikilizwa kwa kesi yao. Mmoja wa mawakili wa watuhumiwa hao, Ayode Ahmade, amesema kwamba wateja wake wameshtakiwa kwa kupanga njama ya kudhoofisha usalama wa taifa, ufisadi wa fedha za umma na utakatishaji wa fedha. Wakili huyo amesema kwamba watu hao walikamatwa baada ya kutuhumiwa kumpatia rushwa kamanda ambaye anasimamia idara ya usalama wa rais ili waweze kufanya mapinduzi. Hivi karibuni Boko alionyesha nia yake ya kugombea katika uchaguzi wa urais wa Benini mwaka wa 2026. Wakosoaji wanamshutumu Rais Talon kwa kutumia mfumo wa mahakama kuwashambulia wapinzani wake kisiasa tangu alipochukua madaraka mwaka wa 2016. Na pale Gaboni tunaambiwa kwamba Gaboni imedai kwamba mzozo pamoja na Guinea ya Ikweta ulishamalizika mwaka 1974. Gaboni imeiambia mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ kwamba mzozo kati yake pamoja na Guinea ya Ikweta juu ya umiliki wa visiwa ambavyo vinazozaniwa ulishasuluhishwa katika maktaba ya mwaka 1974 uliopingwa vikali na jirani yake huyo. Wanasema Gaboni imedai mamlaka kwenye visiwa hivyo vitatu vilivyozungukwa na utajiri wa mafuta hayana tena mjadala.
Mataifa hayo mawili ya Afrika Magharibi yamekuwa yakizozania kisiwa cha Mbanie chenye ukubwa wa hekari 74 na visiwa viwili vidogo katika ukanda wa chini na Konga tangu mwanzoni mwa miaka ya 70. Gaboni imeiambia ICJ kwamba mkataba wa Bata wa mwaka 1974 ulivipatia uhuru visiwa hivyo kwa niaba ya Guinea ya Ikweta na imepuuza waraka huo ikisema kwamba haujakamilika na sio rahisi. Nchi hizo mbili zimeiomba mahakama ya ICJ kuamua ni maandishi yapi ya kisheria kati ya hati ya mwaka 1900 au mkataba ambao ulipingwa wa mwaka 1974 ambayo ni halali, bila kufafanua ni taifa gani lina uhuru wa kuwa na mamlaka ya visiwa hivyo. Na tutoke Gabon twende paka pale Kongo. Pale Kongo tunaambiwa kwamba kampeni ya utoaji wa chanjo anakuambia ya Mpox umeahirishwa kwa mara nyingine tena. Mamlaka nchini Kongo kwa mara nyingine zimeahirisha kuanza kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya virusi vya Mpox ambavyo vimesababisha vifo vya mamia ya raia katika nchi hiyo. Wakati huu pia maambukizo bado zaidi yanaripotiwa. Akinukuliwa na shirika la habari la AFP, afisa mkuu kwenye wizara ya afya nchini Kongo amesema kwamba hawatarajii kuanza kampeni hiyo hivi leo kama ilivyokuwa imetangazwa hapo awali, kwa kile ambacho amesema kwamba kuna haja ya mafunzo pamoja na elimu zaidi kutolewa kwa wahudumu wa afya pamoja na raia. Kwa mujibu wa Dr. Yanga, anasema kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo itaanza mashariki mwa nchi hiyo ambako kumeripotiwa idadi kubwa ya maambukizo bila hata hivyo, anasema kutaja tarehe nyingine. Aidha, Dr. Yanga amethibitisha chanjo kuwasili siku ya Jumatatu ya wiki hii kwenye mji wa Bukavu katika jimbo la Kivu ya Kusini na kuongeza kuwa kampeni ya chanjo itaanza ndani ya wiki moja baadaye. Agosti 14 mwaka huu, shirika la afya duniani anakuambia liliutangaza ugonjwa wa Mpox kama ni janga la dharura na la kiafya duniani, huku nchi ya DRC Congo ikiwa ni taifa lenye idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa Mpox katika bara la Afrika. Amesema kwamba hawatarajii kuanza kampeni hiyo hivi leo kama ilivyokuwa imetangazwa hapo awali, kwa kile ambacho amesema kwamba kuna haja ya mafunzo pamoja na elimu zaidi kutolewa kwa wahudumu wa afya pamoja na raia. Kwa mujibu wa Dr. Yanga, anasema kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo itaanza mashariki mwa nchi hiyo ambako kumeripotiwa idadi kubwa ya maambukizo bila hata hivyo, anasema kutaja tarehe nyingine. Aidha, Dr. Yanga amethibitisha chanjo kuwasili siku ya Jumatatu ya wiki hii kwenye mji wa Bukavu katika jimbo la Kivu ya Kusini na kuongeza kuwa kampeni ya chanjo itaanza ndani ya wiki moja baadaye. Agosti 14 mwaka huu, shirika la afya duniani anakuambia liliutangaza ugonjwa wa Mpox kama ni janga la dharura na la kiafya duniani, huku nchi ya DRC Congo ikiwa ni taifa lenye idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa Mpox katika bara la Afrika.